وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله أفضل ما جاز نبيا عن أمته وخير ما جاز به رسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين وآله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea na hadithi yetu ya nane ya kuhusu heshima ya Muislamu ama uharamu wa haki ya Muislamu, damu yake na mali yake. Hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, kama alivyoitaja al-Imam an-Nawawi. Imepokewa kwa Ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka wakiri kwa moyo wao na watamke kwa ulimi kwamba hapana mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wake, na wasimamishe swala na watoe zaka. Wakiyafanya hayo basi watahifadhika kutokamana kwangu mimi damu zao na mali yao, isipokuwa kwa ajili ya haki ya Uislamu, na hisabu yao ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi muhimu kama zilivyo zote katika 40 Nawawi na hadithi za Mtume zote kwa ujumla. Hizi hadithi za 40 zilizokusanywa na Imam Nawawi, kila mmoja yani ina uzito kiupande wake. Kama yeye mwenyewe asema, nikaonelea nikusanye hadithi 40 ambayo kwamba zitakusanya faida za zile 40 40 zilizokusanywa zote kabla ya hizi, kwa sababu wale wanaoviona waliposoma kwamba mwenye kuwahifadhia ummati Muhammad hadithi 40 katika dini yao, basi wakawa wajitahidi. Kuna waliokusanya hadithi katika 40 katika iman, 40 katika jihad, 40 katika ilmu, 40 katika haji, 40 katika swala. Imam Nawawi akaona akusanye 40 ambazo zitakusanya faida ya zile 40 40 zote, na ndio utaona kila hadithi maudhui yake peke yake, kila hadithi ina umuhimu wake kivyake. Hadithi hii kuingia maudhui nyingi ndani yenyewe, ni unwani aliyoiwekea ni hurmatul muslim, heshima ya Muislamu ama uharamu unaomzunguka Muislamu. Waweza kusema pia ngome ya Muislamu, vitu ambavyo kwamba vamlinda Muislamu ni vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umirtu, nimeamrishwa. Hakumtaja alimwamrisha nani. Nani alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allah jalla jalalu. Hata kama hakutajwa, yani Mtume amesema tu nimeamrishwa an uqatila an-nasa, niwapige vita watu. Nani alimwamrisha? Hakuna ambaye kwamba yuko juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndio ulama wakasema moja kwa moja ni yani amarani Allahu subhanahu wa ta'ala, ameniamrisha mimi Allah. Na wakachukua faida hapa vile vile sahaba akisema umirna, Ama nuhina, tumeamrishwa, tumekatazwa. Nani aliyoamrisha? Nani aliyowakataza? Juu ya sahaba hakuna mwingine isipokuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema ukiona maneno ya sahaba asema umirna ama nuhina, ujue hiyo ni hadithi marfu, imefika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna mwingine juu ya nani? Ya sahaba. Ama akisema amarana Rasulullah, hiyo iko wazi, lakini akisema kwa majhul, haijulikani nani, umirna, tumeamrishwa, juu yake ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema umirtu, nimeamrishwa, an uqatila nasa, nipigane vita na watu. Lakini annas ni watu wote, ni am, lakini urida bihi khas, ni imeenea watu wote, lakini kiuhakika imependelewa watu maalum. Nao ni nani? Abadatul awthan wal mushrikun, wale wenye kuabudu masanamu na washirikina. Ahlul kitabi washa nini? Washatoka hapa. Kama kwenye Qur'an ilivyokuja, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshahum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allahi lam yamsashum su'un wattaba'u ridwana Allah. Wale ambao kwamba waliambiwa na watu kwamba watu wamewakusanyikia nyinyi, imetumiwa annas annas mara mbili, na zote si maana tunayoijua kwamba watu wote. Alladhina qala lahumun nas, je, ni watu wote walimpa habari Mtume kwamba watu wote wamemkusanyikia yeye watampiga vita? Alladhina qala lahumun nas, aliompa habari Mtume ni mtu mmoja tu, Uqba bin Mas'ud kama sijakosea, Athaqafi, mtu mmoja tu, lakini ameitwa nani? Annas, watu wamemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna nnasa, watu wamewakusanyikia nyinyi, si wote, ni wale ambao kwamba walikuwa Mayahudi wa Madina ama Ahzab pamoja na walioshirikiana nao kutokamana na Makureishi, si watu wote. Kuna wengine walikuwa hawako katika fikra ya kumpigia vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio namna ya kufahamu aya na hadithi. Yaani waweza kuona imekuja aya ama hadithi kama am, ni kama ya kusanya kila kitu ama ni kama ya kusanya watu wote, lakini kiuhakika nini? Ni baadhi. Kama zilizotangulia nyuma tumeeleza ile hadithi zinazozungumzia bid'a, kullu bid'a ni kama ona imekusanya kila kitu, lakini ukiangalia na hadithi zingine, mbona imesifu kwamba mtu aweza kuzua jambo zuri na akapata thawabu, na huku imesema yote hapa kadhalika. Yani ni mlango wa usul fiqhi am na khas, yani waweza kuona maneno kama ya kusanya kila kitu, lakini kiuhakika nini? Ni baadhi. Uqatila nas si watu wote, ni mushrikin na wenye kuabudu masanamu. Awapige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakati gani? Hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie kwamba hapana mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wake. Wayuqimu sala, na wasimamishe swala. Wayutu zaka, na watoe zaka. Wakifanya hayo basi itakuwa wamehifadhika damu zao na mali zao, isipokuwa kama kuna haki ya Uislamu itabidi pia damu zao zisihifadhike ama mali yao. Baada ya hayo, hisabuhum ala Allahi ta'ala, hisabu yao itakuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hatuna tena mamlaka baada ya hapo. Hadithi hii imepokewa kwa riwaya nyingi ambayo kwamba yaonyesha, yaifungua zaidi na yaiweka wazi zaidi. Kuna riwaya imekuja, umirtu an uqatila an-nasa yani al-mushrikina hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fa idha shahidu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa sallu salatana wastaqbalu qiblatana wa akalu dhabihatana faqad harumat alayna dima'uhum wa amwaluhum illa bihaqqiha. Riwaya ya Imam Muslim ni illa bihaqqiha ama illa bihaqqihi, ya Imam Bukhari ndo illa bihaqqil Islam. Imekuja riwaya nyingine kutoka kwa Abi Malik al-Ashja'i, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah, atakayesema la ilaha illa Allah Na akakufuru ambacho kwamba chaabudiwa kisipokuwa Allah, harama Allahu damahu wa malahu wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ameharamisha damu yake na mali yake na hisabu yake ni kwa Mwenyezi Mungu. Faida ya hadithi kuja hii riwaya nyingine ni kwamba mtu kusema la ilaha illa Allah yatosheleza kwamba yeye Muislamu. Mtu lao atakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yeye ni Muislamu na damu yake ni haramu kumwagwa na mali yake ni haramu kuingiliwa ama kuguswa, kama ilivyopatikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimtuma Usama bin Zaid aende katika vita. Akienda kule makafiri yapigana na wao, vita vikaanza baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakapigana mpaka Usama akaumizwa mkono wake. Ilipofikia sasa yule aliyompiga yeye mpaka akamuumiza yeye, ndo Usama ana uwezo wa kumaliza, kumweka chini na panga amemuinulia hivi, yule ni kafiri, akasema la ilaha illa Allah, yani nimeislimu. Usama akamwambia a, sasa hiyo niona nishakuweza, nishakushinda, hauna lingine, mimi ni kukumaliza tu, ati ndo asema la ilaha illa Allah, akamuua. Baadhi waliokuwa na Usama waliona ile kadhia kwamba yule alisema la ilaha illallah na Usama akammaliza vile vile. Wakirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuelezea, akamwambia Rasulullah, kumetokea hivi na hivi na Usama yule mtu ambaye kwamba alikuwa anataka kumuua, karibu na kumuua akamnini, akasema la ilaha illallah. Mtume akamuita Usama, akamwambia Usama, kweli kumetokea hivi? Naam ya Rasulullah. Mtume akamwambia akataltahu baada an qalaha, umwambia Usama umemuua baada amesema la ilaha illa Allah. Akamwambia ya Rasulullah, hakusema isipokuwa khaufa mina sayf, amesema la ilaha illa Allah kwa sababu ya nini? Kuogopea upanga, kwamba aona mimi tayari nitaka kummaliza, basi aseme la ilaha illa Allah ili ni muache. Hakusema kutoka maana na moyoni mwake kiuhakika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hal shaqaqta an qalbi, je, umeupasua moyo wake ukaona kwamba amesema kiurongo ama kiukweli? Madha tafalu bila ilaha illa Allah idha jaat yawm alqiyama, utafanya nini Usama kwa la ilaha illa Allah ikija siku ya Kiyama? Akataltahu baada an qalaha, umuua baada ya sema la ilaha illa Allah. Usama yamuelezea kila namna, ya Rasulullah, ametena ameniumiza. Akataltahu baada an qala, ya Rasulullah, amesema kwa sababu ya kuogopa upanga. Yani Mtume ikawa yamkariria hilo tu, wewe umuua baada ya sema la ilaha illallah, umuua baada ya sema la ilaha illallah. Angalia, huyu ni mtu si Muislamu, amesema la ilaha illallah baada ya kwamba bado kidogo yeye ndo auliwe na Usama. Mtume ikawa hampi udhuru Usama, kwa nini kumuua? Je, mtu ambaye kwamba yeye yuaishi ni Muislamu, mtu yaishi ni Muislamu, yasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yuasali, yuafunga, yasoma Qur'ani, aje mtu aseme la, huyu ni kafiri bwana. Huoni kama ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume ametosheleka na huyu kusema la ilaha illallah, hata kama alikuwa ni kafiri na amesema la ilaha illallah na upanga uko shingoni mwake, alikuwa ataka Usama afanyeje? Amwache, simuue. Kadhalika ilipatikana kwa Khalid. Usama asema natamani leo sikuislimu kabla ya jambo kama hili, kabla kupatikana hivi, yani ile dhiki iliyonipata Mtume kumwambia Khalid. Sidna Khalid wakakaa muda, akawaambia wameslamna ama kusema kwamba la ilaha illa Allah. Baadhi ya maswahaba na Khalid mwenyewe wakasema la, hakuna kufuata hiyo, tuwaueni. Kadhalika waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khalid akamwelezea Rasulullah, kumetokea hivi hivi na baadhi hawa hapo wamekataa kuwaua, lakini mimi na wengine tuliwaua. Akamwambia, Allahumma inni abra'u ilayka mimma sanaa Khalid, E Mola, mimi najiweka mbali na wewe kutokamana na alichokifanya Khalid, simo Watu wamesema sisi tushaacha dini yetu, hata hawakusema tumesilimu, hata hawakusema nini la ilaha illa Allah, pia yatosheleza kwamba wahifadhike damu yao, na asili yao ni nani? Ni makafiri. Je, watu asili yao ni Waislamu? Katika Qur'ani imekuja wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaghuna aradha alhayati dunya. Qur'ani inavyoelekeza asema hata kafiri kwa mfano, na wengine wasema sababu ya kuteremka hii ni kile kile kisa cha Usama. Awaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, lau mutaenda kupiga vita makafiri, mkifika wakawaambia assalamu alaikum, msiseme a hawa si Waislamu, watautudanganya tu. Madamu wamewaambia assalamu alaikum, hata kama mwajua nani ni makafiri, damu yao ni haramu, hakuna kuwaua. Mali yao ni haramu, hakuna kuchukua, ni ghanima. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Mtu ambaye kwamba hata mwajua ni kafiri, akiwaambia tu assalamu alaikum, yatosha kwamba ni haramu kuwaua. Hii ndio imefaidisha hadithi kama hii kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yatosheleza kwamba kumhifadhi mtu damu yake na mali yake. Mbona lakini katika hadithi hii tuliyoko ndani yake asema wayuqimu salah wayutu zaka, mpaka wasimamishe swala na watoe zaka. Je, Muislamu hatosheleki kwamba ni Muislamu na kuhifadhika damu yake isipokuwa mpaka afanye haya? Yaani leo tukampata mtu asema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mpaka tumuone kwamba yoswali yatoa zaka ndo tusimhukumie kwamba si Muislamu. Imam Malik na Imam Shafi nasema anayewacha moja katika hizi nguzo atauawa kwa kuwa ni haddi, sio kwa kuwa ni nini, ni kafiri. Mtu akiwacha swala na zaka atauawa kwa sababu ni haddi, hukumu ya Uislamu. Imam Ahmad anasema atauawa kwa sababu ni kafiri, anayewacha swala atauawa ni kafiri. Ama anayewacha kwa sababu ya kuipinga ni faradhi kama tulivyoelezwa, huyo ni kafiri moja kwa moja. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alipiga vita watu walioacha kutoa zaka. Je, aliwaua kwa sababu ni makafiri? Kwa sababu hata katika sira ikielezwa elezwa nini? Hurubu ahli ridda, kuwapiga vita walioritadi, kuwapiga vita walioritadi. Je, Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliwatabiri ama aliwazingatia kwamba hawa ambao walikataa kutoa zaka ni murtadin? Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alipokufa Mtume na aliposhika yeye khilafa, waliritadi wengi, waliritadi wengi, na walidai baadhi ya walioritadi kwamba wao ni manabii, Musailamatul Kadhab, Aswadul Ansi na wengineo. Hawa ndio walikuwa murtadina kikweli, walioacha Uislamu na waliodai utume, ama waliofuata hawa waliodai utume walikuwa murtadina, wameritadi. Kisha kulikuwa na kundi lingine walikataa kutoa zaka, lakini wao ni vile vile Waislamu, hawajakataa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, hawajaacha kuswali, lakini walisema tu zaka ilikuwa ya mtume peke yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada yake sisi hatutoi tena zaka. Asema Mwenyezi Mungu alisema nini? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakihim. Alimwambia Mtume Muhammad, chukua kutoka na mali yao. Kwa hiyo ilikuwa ni special kwa mtume ndo achukue zaka, ama baada ya mtume hakuna tena mtu afaa kuchukua zaka. Wakasema hivyo. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliwakusanya wote katika vita, waloritadi na waliokataa kutoa zaka, wote kijumla ikaitwa ni vita kuwapiga waloritadi, lakini kiwa hakika sio wote waloritadi. Hawa wameritadi na wamefuata waloritadi waliodai utume, na hawa hawajaritadi lakini wamekataa kutoa zaka. Hata Sayyidina Umar radhiallahu anhu alimfuata akamwambia, vipi wapiga vita wale wakataa kutoa zaka? Haifai, Waislamu hawa wamekataa tu kutoa Zaka. Saidna Abubakar akamwambia, lau watanikatalia kunipa hata kamba ya ngamia ambayo kwamba alikuwa akimpa Mtume Muhammad, basi nitawapiga vita mpaka watoe zaka vile vile. Hakumjibisha kwamba hawa ni murtadin, alimwelezea tu kwamba mimi nawapiga vita kwa sababu hawataki kutoa zaka, sio kwamba nawapiga vita kwamba wameritadi. Hii ni hukumu ya hakim, hukumu ya kiongozi wa Waislamu. Akiona kwamba watu wastahiki kupigwa vita atawapiga vita, si lazima wameritadi. Na ilikuwa ni tishio kwa dola ya Kiislamu kwamba hawa hawataki kutoa pesa ambayo kwamba itasaidia kuendesha Uislamu na hukumu ya Kiislamu na serikali ya Kiislamu, ndio akawapiga vita kwa sababu ya hili, sio kwa sababu wao wameritadi. Lakini ikielezwa huelezwa kijumla, waliortadi wapigwa vita na Saidna Abubakar radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha fa'alu dhalika, wakifanya hayo, faqad asamu minni dimaahum wa amwalahum. Watu wakisha kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah na wakawa dhahiri yao ni Waislamu, hao haifai kuwaingilia damu yao wala mali yao, bali hata heshima yao. Mtu dhahiri yake kama ilivyopokewa wasema, nahnu nahkumu bidhahir wa nakilu ila Allahi as-sarair, sisi twahukumu kwa dhahiri ya mtu na undani wake twamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu dhahiri yake ni vipi? Ni Muislamu, basi haituhusu ndani yake. Isakuwa bwana huyu tudanganya tu, huyu avaa kanzu na kofia, lakini moyoni mwake ni kafiri. Utajua vipi? Tutakwambia kama alivyomwambia Mtume kumwambia Usama, hal shaqaqta an qalbi, umempasua moyo wake ukaona ndani uko vipi? Hatuwezi jua ndani uko vipi. Kwa hivyo tutahukumu tu nje, dhahiri yake. Ndio pale ukaambiwa huwezi kumuita mtu ambaye kwamba dhahiri yake ni Muislamu kwamba huyu mtu ni kafir, na huwezi kumuita mtu ambaye kwamba dhahiri yake ni Uislamu huyu mtu ni mnafiki. Hauwezi, kwa sababu ukafiri na unafiki ni wapi? Moyoni. Lakini Uislamu twahukumu kwa dhahir. Lao mtu hata acha wakati wa sasa, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa ndio rasul munafiqin, ni mkubwa wa wanafiki wote. Huyu alikuwa akivaa majuba na makanzu na vilemba na akiswali msikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia wewe mnafiki toka. Na alikuwa Mtume yajua huyu ndio kiongozi wa wanafiki, lakini alitaka kuwafundisha maswahaba zake na ummati wake kwamba mtu akijiweka kidhahir kwamba ni Muislamu tumhukumia vile vile kwamba ni Muislamu. Hakuna, yani huwezi kujua moyoni mwake. Uhakika wa unafiki ni kwamba ayubtina al-kufr wa yudhhira al-islam, ndio mnafiki. Mnafiki ni yule ambaye kwamba moyoni mwake yaficha unafiki, yani ukafiri, na nje yake yaweka Uislamu. Sio leo mtu akisema urongo mnafiki wewe, akikuahidi akikhalifu mnafiki, akitofautiana na wewe katika madhehebu mnafiki. Ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alamatul munafiq thalath, ni kwamba ama ayatul munafiq thalath, alama za mnafiki sio mnafiki wa aqida. Kuna mnafiki aqida na mnafiki wa amal. Huyu mnafiki wa kikweli wa uhakika kama Abdullah bin Ubay bin Salul na wafuasi wake, wao ni vipi? Moyoni mwao ni makafiri. Hata ile Mtume Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, ni sawa sawa mnafiki na kafiri. Moyoni mwake yeye ni kafiri. Yotofautiana yeye na kafiri vipi? Yule ambaye yuitwa kafiri peke yake, kwamba yule kafiri peke yake hajiweki kidhahiri yake kama Muislamu, lakini huyu mnafiki dhahiri yake hajiweka kama nini? Muislamu. Ndio tofauti yake, lakini kiwa hakika wote makafiri. Ndio maana ya mnafiki. Sasa yule mnafiki ambaye kwamba atakuwa tabia zake kama tabia za huyu mnafiki wa hakika, ndio yule Mtume alimueleza. Kwa sababu kina hawa wanafiki wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni hivi, warongo, wahalifu, wana fitna fitna za chini chini, walikuwa na tabia hizo. Sasa mtu akiwa na tabia zinazofanana na mnafiki huyo wa hakika ndio huitwa mnafiki pia, lakini sio mnafiki ambaye kwamba ataingia motoni milele. Nadhani tumefahamiana mpaka hapo, eh? Tabia zake zitafanana na yule mnafiki, Lakini huyu ni Muislamu, sio kwamba amesema urongo basi inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, taingia motoni milele wewe na makafiri. Anao alama katika alama za wale wanafiki, lakini yeye bado Muislamu. Ni kama mtu akiwa na tabia katika tabia za mushirikini, akiwa na tabia katika tabia za makafiri, utamuita ni kafir, utamuita ni mushrik, bado yasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndio yani sisi tuhukumu kwa dhahir. Na leo hakuna maafa yaliyoenea kama kukimbilia kuhukumiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa idha fa'alu dhalika faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum, damu zao na mali zao zimehifadhika. Kwa sababu ukisha kumhukumu mtu huwa umesema ni halali damu yake na mali yake. Ukimhukumu mtu kwamba wewe ni kafiri, huwa umemaanisha nini? Kwa mfano, kukitokea jihadi ya kikweli kweli itamaanisha nini? Anza na yeye, kwa sababu ni kafiri, uta nini? Ni halali damu yake na mali yake. Ukimuita mtu wewe ni kafir, ni kama umemuua. Ndio Mtume akasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Asema katika riwaya nyingine sikumbuki vizuri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kumuita mtu kafiri kakatlihi, kumhukumia mtu wewe ni kafiri ni kama kumuua. Maana yake nini? Kwamba ukishakumuita ni kafiri ni halali kumuua. Ukishakumuita ni mnafiki, tena mnafiki ile ya ukafiri, kwamba ni halali kumuua. Waweza kumwambia mtu wewe una tabia za wanafiki, tofauti hiyo, kwa sababu umeingia katika ayatul munafiq thalath. Lakini kumuita wewe ni mnafiki, tutakuuliza hal la shaqaqta an qalbihi, umeupasua moyo wake ukaona kwamba ndani ni ukafiri, nje ndo Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qala li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma, yule ambaye kwamba atamwambia mwenzake wewe ni kafiri, basi itakuwa ni impate mmoja katika wawili wao. Fa in kana kama qala wa illa rajaa ilayhi, kama itakuwa vile alivyosema kwamba wewe ni kafiri, ni kafiri kweli, itamwendea kweli ule ukafiri. Lakini kama si kafiri kweli, itamrudia yeye, itamrudia yeye. Mtu akimwambia mwenzake wewe ni kafiri, kama si kafiri kweli, itamrudia yeye, kwa sababu wewe ukimwambia Muislamu kwamba wewe ni kafiri, sikiza kwa makini. Mfano mimi nasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na naswali na nafunga na nakubali Qur'ani na namkubali Mtume. Mtu akanambia wewe ni kafiri, mtu akanambia nini? Wewe ni kafiri, na ikawa mimi nakubali yote ya Uislamu, itakuwa yeye amemaanisha mimi pamoja na yale niliyoyakubali yote ya Uislamu ni nani? Ni kafiri. Itakuwa uhakika kafiri ni nani? Wewe ukimwambia mtu wewe washuhudia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah na waswali na wakubali Qur'an na wamkubali Mtume, kwa hayo wewe ni kafiri. Nani alokufuru mpaka hapo? Ni hatari. Hakuna hatari kubwa, hakuna kitu hatari kweli kweli. Hata Al-Imam Al-Ghazali alitaka kuelezea mambo gani atamfanya Muislamu awe ataritadi, awe ni kafiri. Akasema hili jambo siliwezi kulieleza kwa sababu ni jambo la kuhalalisha damu, ni jambo la imma huyu ni motoni milele ama ni peponi milele, ni jambo la kuhalalisha mali. Akasema hili ni jambo lina undani sana na haifai mtu kuwa mwepesi kumwambia mwenzake wewe ni kafiri. Haifai. Huwezi kumhukumia mtu wewe ni kafiri ama wewe ni mnafiki, hata kumwambia wewe ni mushrik, wewe ni mubtadia. Kuhukumu hukumu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nahkumu bidhawahir wa nakilu ila Allahi as-sarair. Dhahiri yake ni Muislamu, ni Muislamu kuisha. Ashasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Angalia kama tulivyoeleza Usama huyu. Mtu ni kafiri yaqini, bado kumuua tu akasema la ilaha illa Allah, Mtume akamwambia alikuwa hufai kumuua wewe. Je, mtu asili yake akiwa ni Muislamu? Haya mambo ya hatari. Lakini leo hakuna kitu chepesi kimekuwa kama kuhukumiana. Hakuna kitu chepesi kama nini? Kuhukumiana. Mtu mbio mbio, kafir. Mtu fulani kafir. Kipote fulani kizimani kafir. Kunao mtu akifanya makosa sawa, atakuwa ni fasik. Mtu akifanya makosa fulani atakuwa ni amefanya madhambi, kwa sababu katika watu wa bid'a waliokuwa waliopatikana kuna watu walikuwa wakiitwa murji'a. Hawa wao wakisema la yadhuru ma imanin maasiya. Mtu mfano akisema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, hadhuriki kivovote, akifanya madhambi anavyotaka hana madhara. Kulikuwa na watu aina hiyo. Hawa wamekosea, hii ni bid'a, hawa ni mubtadi. Kwa sababu Uislamu hauko hivyo. Mtu aseme la ilaha illallah Muhammad rasulullah na afanye mema. Ndio kwenye Qur'ani kila mahali kija alladhina amanu wa amilu salihat, alladhina illa alladhina amanu wa amilu. Murjia wamekosea. Kisha kukaja na kipote kingine pia katika vipote vya bid'a wakiitwa Khawarij. Khawarij wao wakawa mtu hata akisema la ilaha illallah akifanya madhambi tu kafiri. Khawarij walikuwa hivyo. Hata kama asema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ukifanya madhambi katika madhambi makubwa wewe ni kafiri. Mfano mtu Muislamu akizini tu kafir. Muislamu akilewa tu kafir. Muislamu akiua kafir. Walikuwa wao wepesi Khawarij. Na mpaka sasa kuna watu wafuata fikra zao. Mtu akifanya jambo tu mara moja kafir. Bali leo kumekuwa na watu ukikhtalifiana na yeye tu Uislamu ni wake yeye peke yake na fikra yake. Ukitofautiana naye na katika kufahamu jambo, wewe si Muislamu tena. Muislamu ni yeye na fikra zile zile zake. Ukitofautiana naye kimaoni tu, ukasema kitu fulani ni sunna, yeye amesema ni wajibu, wewe ni kafiri. Ushakuwa kafiri. Kwa nini hufuati fahamu yangu? Kwa nini hufuati fikra yangu? Uislamu ni huu wangu peke yangu. Ambapo kwamba ikhtilafu iko na mtu akikhtalifiana naye si lazima awe ametoka katika Uislamu. Hawa Khawarij nao pia wakawa nini? Ni mubtadia, wamekosea. Wakaja na Mu'tazila nao wakawa wao wasema manzilatun baina almanzilatayn, haki ya Uislamu ni kama hadithi nyingine itakayokuja mbele kwamba kama kuna jambo Uislamu limesema limuliwe, hatutasema amesema la ilaha illallah basi ihifadhiwe, la,